Utaratibu wa kutoa elimu bila malipo kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha nne umezinufaisha familia nyingi nchini. Hata hivyo, licha ya serikali kuanzisha mfumo huo, bado kuna changamoto nyingi. Katika shule ya sekondari Fumagila iliyopo kata ya Igoma jijini Mwanza, zaidi ya wanafunzi 300 wanaketi kwenye ndoo za maji darasani kutokana na ukosefu wa madawati. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hiyo Lodewijk Louis, tangu mwanzoni mwa mwaka huu wanafunzi wengi shuleni hapo, hususan waliokuwa wakijiunga na kidato cha kwanza, wamelazimika kuhudhuria darasani wakiwa wamesimama, huku wengine wakibanana kwenye madawati machache yaliyopo.
Ikaonekana kila mtu nimgusa madawati, madawati, madawati. Sasa ikawa ni kila mtu anaangalia jinsi gani anapokuwa anawasiliana na uongozi kwa haraka haraka kutatua tatizo la shule yake. Mtoto unapokuwa nyumbani au kama nyumbani unaona kuna kiti cha kuweza kutumia, unaweza ukakileta ukakitumia kwanza wakati tunasubiri mchakato wa madawati. Kwa hiyo imekwenda hivyo. Sasa uwezo ukalazimisha, utakuta mtoto mwingine anakuja na kifaa chochote anachokitaka. Mwingine atakuja atakwambia bana, mimi nimepewa nikalie labda ndoo, unaambia haina shida. Mwingine baba amenipa stuli, sawa. Mwingine anakuja na kiti cha plastiki, sawa. Ili mradi tu tujaribu kupata sehemu fulani ya watoto kukaa kwanza wakati tunasubiri kuletewa madawati.
Mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza Kiomoni Kibamba amefanya ziara shuleni hapo akiambatana na mkuu wa wilaya ya Nyamagana Mary Tesha na kugundua tatizo hilo kwa wanafunzi mapema wiki hii. Mkurugenzi huyo ametoa ahadi ya kusaidia shule hiyo kukabiliana na matatizo yaliyojitokeza. Hadi hivi sasa zaidi ya shilingi milioni 15 zimetengwa na halmashauri kwa ajili ya ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa shuleni hapa. Mmoja wa walimu wa shule hiyo Paul John anatoa maoni yake kuhusiana na mfumo wa elimu bila malipo ulioanzishwa na serikali.
Kuhusu swala la elimu bila malipo, yani elimu bure, kwa pande mmoja kwamba imesaidia kwa wazazi kwa sababu hawaingii gharama za kuhudumia watoto, na hii imepelekea sasa watoto kuandikishwa kwa kiwango kikubwa, ile enrollment imekuwa ni kubwa zaidi, na imesaidia pia kwa watoto kumaliza shule tofauti na zamani kwamba watoto walikuwa wanashindwa kumaliza shule labda kwa kukosa ada na michango. Kuwepo michango mingi iliyokuwa inapelekea sasa watoto wanashindwa kutimiza malengo yao. Moja ya changamoto kubwa ambayo tunakumbana nayo ni ile enrollment kuwa kubwa imepelekea sasa mahitaji ya hawa watoto kutoendana na hiyo idadi. Manake nachukulia mfano viti, madawati ni machache kuliko hiyo idadi ya watoto, na wakati mwingine inapelekea sasa watoto wanakaa chini. Lakini pia sababu sasa wazazi wengi wanajua ni elimu bure, hata linapokuja swala la mavazi, tuseme zile uniform, wazazi wengi wanafikiria pia kwamba hata hizo zinatolewa bure na wanashindwa kutimiza wajibu wao kama wazazi wa watoto.
Kutoka shule ya sekondari ya Fumagila jijini Mwanza, naitwa Jonathan Musa, MCL Matukio.